Praise the Lord. My name is Ezekiel Mongera Rwito, Presiding Bishop of Redeemed Lord Church International. I'm addressing from Muringene Worship Center in Maua, Meru County. Today we are going to have our service through this forum. And before we continue, let me invite my interpreter to greet you. Welcome.
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Harrison Muratanya, mimi kwa Kristo ni Bwana.
Thank you. Let us pray at the beginning of our service in the house of God. Let's pray. Father, we thank you. We magnify my name this afternoon, Lord, dear Lord Almighty. We thank you, we praise you, give God the honor, because you are mighty present with us, O Lord Almighty. Thank you because, my Father, for the protection. Thank you because, Lord Almighty, you have good, good plans for our life. Almighty God, receive your glory and honor. Lord, I pray, my Father, we start our word today. Be with us, O Lord Almighty. Give us, my Father, interpretation, dear Lord Almighty. And my Father, give us a revelation, mighty Father, of thy word, so that my Father can become life into our life for the glory of the name of the Lord Almighty. Lord, I pray, my Father, for the viewer, wherever they are, Lord Almighty. May you, my Father, meet with their needs. May my Father heal them, Lord Almighty. May my Father, Lord Almighty, dear Lord Almighty, speak to them, dear Lord Almighty, in your mighty, dear Lord Almighty, for the glory of the name, dear Lord Almighty. Lord, I pray, my Father, be with us as we minister for your word, for the glory of thy name. We pray this certainly believing in Jesus, pray and give thanks. Amen. Oh, let's continue with our topic today.
Tuendelee na ujumbe wetu wa siku ya leo.
I'm beginning a series of teachings on spiritual warfare.
Tunaanzia series ya kufunza kuhusu mambo ya spiritual ama vita ya ulimwengu wa kiroho.
Spiritual battle.
Roho, vita inaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
Due to lack of understanding
Ya, kukosa kuelewa kwa Wakristo wengi kuhusu vita ya ulimwengu wa kiroho
for many Christians about the spiritual battle has led them to live lives which are full of defeat.
imefanya wengi kuishi katika maisha ya kushindwa.
It is fair, it is worthy for every Christian who is born again to understand whether he is in the battle, whether he understands or not, he is at the middle of the battle.
Ni vyema na ni vyema kwa Mkristo yeyote mwenye ameokoka tena apate kujua kama ako kwa vita, kama anajua ama hajui, ako katikati ya vita, kama vile kwamba ameokoka tena.
As long as he is born again. Therefore, it is your duty as a Christian to understand the battle
Kwa hivyo ni wajibu kama Mkristo kuelewa vita
where you are involved in.
pale unapaswa kuwa hapo.
Therefore, I would invite you today
Angetaka kuwakaribisha siku ya leo mpate kujua
to understand the spiritual warfare.
vita vya ulimwengu wa kiroho.
As it is being called the spiritual warfare,
Vile inavyoitwa vita ya ulimwengu wa kiroho ni mambo ya kiroho vile inaitwa.
it is spiritual as it is being called. This must be taught, it must be fought spiritually.
Inapaswa kueleweka ama kufundishwa kiroho.
In other words, this is an invisible battle.
Kwa njia nyingine, hii ni kitu ambayo haiwezi kaonekana.
It's a battle which cannot be able to see you through your natural eyes.
Ni vita vile mtu hawezi akaona kwa macho ya kawaida.
It is only seen
Yaani mambo inaonekana tu pekee
through the spiritual eyes.
kupitia macho ya kiroho.
And the many Christians, their spiritual eyes are not able to see clearly, or they are totally blind.
Na Wakristo wengi macho yao ya kiroho hayawezi kuona vyema. Na kwa jingine ni vipofu kabisa.
Understand this.
Elewa hivi.
Whatever is happening in the physical world today,
Kitu yote inayoendelea katika ulimwengu wa kawaida
it has its origin from the spiritual realm.
imetoka pale katika ulimwengu wa kiroho.
Today we're talking about coronavirus,
Leo tunaongea kuhusu ugonjwa wa coronavirus, mambo ya ugaidi katika dunia.
terrorism in the world. This is a battle originating from the spiritual realm.
Hii ni vita vinavyotoka katika ulimwengu wa kiroho.
And this battle must be fought spiritually and physically.
Na hii vita inapaswa kupiganwa kupitia kwa mambo ya kiroho na mambo ya kawaida.
If we fight only physically,
Tukipigana hivi vita kwa mambo ya kawaida peke yake, tutashindwa.
we will lose the battle. And I'll prove to you later as we continue with the teachings.
Na nataka kuambia kweli baadaye, vile tunaendelea na mafundisho.
Therefore, I would urge all Christians to be very keen and understand the spiritual battle.
Hapo angetaka Wakristo wote wapate kuwa makini ama waelewe mambo ya vita ya kiroho.
To understand the invisible war,
Kuelewa vita ambavyo havionekani,
you must first of all understand
lazima kwanza uelewe
there are two kinds of world:
kuna dunia mbili, Dunia ya kawaida Na dunia ya ulimwengu wa kiroho.
natural world and the spiritual world. Ulimwengu wa kawaida, the natural world,
Ulimwengu wa kawaida, ile tunaishi sasa, ni pale tunakaa, pale tunalima, Pale tunakaa.
is where we live, where we farm, where we stay. That's the natural world.
Hiyo ni dunia ya kawaida.
Then we have the spiritual world,
Tena kuna dunia tena ile ya kiroho,
which has its own forces.
Ile iko na nguvu zake yenyewe.
In the spiritual realm, or spiritual world, we have two kinds of house here.
Kwa ile ulimwengu wa kiroho, kama dunia ya kiroho, Kuna nyumba mbili pale.
Kuna dunia za aina mbili.
Kuna dunia mbili, dunia za aina mbili.
First of all,
Maana
we have the world of God, the kingdom of God.
tuna dunia ya Mungu, Pale kuna utukufu wa Mungu.
We have the kingdom of the devil,
Pale kuna yani
ufalme wa shetani.
Ufalme wa shetani.
Where the kingdom of the devil is,
Pale ufalme wa shetani uko,
na malaika wote walio waasi,
na malaika wote walio waasi,
na watu wote ambao hawatambui neno la Mungu,
na wale hawatambui neno la Mungu,
na wale ambao wanaomba miungu mingine,
and those who are praying other gods,
they belong to that spirit, that force of that world of the devil.
Wanakaa katika ufalme wa shetani.
But the spiritual realm of God,
Lakini ulimwengu wa kiroho wa Mungu, tuko na Mungu the Father, Jesus Christ the Son, Na Roho Mtakatifu, na wale wote wameokoka tena,
we have God, the Father, Jesus Christ, and the Holy Spirit. And all those who are born again, and they will follow the word of God as it is,
na wale wanafuata neno la Mungu vile ilivyo, na wale wanaomwabudu Mungu kwa kweli na roho.
and they will worship God in truth and in spirit. Therefore, I would like you to understand that because without understanding,
Hapo angetaka uelewe hivi hivi, kwa sababu kama usipoelewa, Hiyo vita itakuwa kali.
to win the battle is very hard. Kwa hivyo, I would like you again
Angetaka wewe tena Uangalie hii.
to see this. As a Christian, once you are born again,
Kama Mkristo, bila umeokoka tena, hata kama umeokoka tena,
or if you are not born again, you have what we call dual citizenship.
Kuna ile tunasema uko na Uraia wa nchi mbili.
Uraia wa nchi mbili. Kwanza una raia, you have your citizenship of this world.
Kwanza wewe kama Mkristo uko na uraia wa dunia hii.
Number two, you have citizenship of the spiritual world.
Ya pili, Uko na uraia wa ulimwengu wa kiroho.
And those two ones,
Na hiyo dunia mbili
they have forces over your life.
Ziko na nguvu juu ya maisha yako.
They control your life.
Inaweza kueleka maisha yako.
Your life, the life of your family, the life of whatever you do here on earth is controlled from the spiritual world.
Maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha kile kitu unafanya hapa duniani Inakuwa inaelekezwa na nguvu kutoka ulimwengu wa kiroho, aidha shetani Ama Mungu.
Either by the devil or by God. If you pay your allegiance to God
Wewe ukiwa mtu mtiifu kwa Mungu na ukiwa mtiifu kwa neno la Mungu
and you obey the word of God and you stand firm in prayers and the fasting,
na usimame imara kwa kuomba na kufunga, hapo
then God will control your life.
Mungu ataendesha maisha yako.
But if you are allegiance to the devil,
Na kama wewe unamtumikia shetani,
whatever you are doing is not for the glory of God.
Yoyote unayofanya sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
If you are witchcraft or sorcerer
Kama wewe ni mchawi ama unaomba shetani, Wewe ni ufalme wa shetani,
or devil worshipper, you belong to the kingdom of the devil. And devil control your life here on earth.
Na shetani ataongoza maisha yako hapa duniani.
And if you are a thief, you have also enrolled in the kingdom of the devil.
Na hata kama wewe ni mwizi, uko na sababu Uko na nafasi kwa ufalme wa shetani, Na shetani ataendesha maisha yako.
And devil will take control of your life. I just a Christian, stand firm in the word of God.
Sasa angewauliza kama Wakristo, simama imara Katika neno la Mungu,
Worship the Lord in truth and in spirit.
Umwabudu Mungu kwa roho na kweli,
And God will take control of your life.
Na Mungu ataongoza maisha yako.
In the book of 1 Corinthians
Kwa kitabu ya 1 Corinthians 15 mstari wa 40, Nitawasomea.
15:40, read it for us.
Pia kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini uzuri wa ile miili ya mbinguni ni wa aina moja na uzuri wa ile miili ya duniani ni wa aina nyingine.
There are heavenly bodies and earthly bodies, but the glory of heavenly bodies is of one kind, and the glory of the earthly body is another. In the book of 1 Corinthians 15:40,
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40, Paulo alisema
Paul says, there are two kinds of bodies here.
Kuna aina mbili ya miili mbili.
You have the spiritual body and the worldly body.
Kuna mwili wa kiroho Na mwili wa dunia.
And the worldly body belongs to this world.
Na mwili wa dunia Imekuwa ya dunia hii.
Ni wa aina yake, is of very kind.
Ni wa aina yake katika dunia hii.
They cannot be the same.
Haiwezi kuwa kitu moja.
Because your spiritual body
Kwa hivyo hiyo mwili wa kiroho ni wa aina yake.
is of one kind. And the worldly body is of another kind.
Ile ya dunia ni aina yake pia.
As a Christian, you must understand that.
Kama Mkristo unapaswa uelewe hivi.
And Paul is trying to help us to understand
Na Paulo anatusaidia kuelewa
the difference between the natural body and the spiritual body.
tofauti ya mwili wa kawaida na mwili wa kiroho.
Here on earth, you are with the world body.
Hapa duniani tuko katika mwili wa dunia.
But if you are, because man is a spiritual being,
Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu, anaishi katika ulimwengu wa kiroho.
he also lives in the spiritual world. So whatever kind of battle you face here,
Ile mwili, tofauti ya mwili yote iko nayo hapa duniani, ile yani vita vyote hapa duniani unaweza kukutana navyo
the kind of battle before it comes on in this world,
kabla ingie katika dunia hii,
you encounter the same battle in the world of the spirit.
unaweza kukutana na hiyo vita, na hiyo vita katika ulimwengu wa kiroho.
And if you is able to win there in the spiritual realm,
Na ukiweza kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho, hata hapa duniani utashinda vita.
you will win the same here on earth. Because whatever is happening in this world,
Kwa sababu yote inayoendelea hapa duniani,
if we look at the natural eyes, we will fight naturally, but spiritually, we are losing.
ukiangalia na macho ya kawaida utapigana kawaida, lakini kiroho unashindwa.
And if we lose spiritually, automatically, in this world you will lose.
Na ukishinda kiroho kawaida, katika dunia utashindwa.
Therefore, it is good to be armed with this information.
Kwa hivyo sasa unapaswa kuwa umejipanga
With this information.
na kwa ujumbe huu.
All men all men live in the natural world.
Watu wote, watu wote wanakaa katika ulimwengu wa kawaida, lakini wakati mmoja wana katika ulimwengu wa kiroho.
But at the same time, they are spiritual beings. Therefore, and I said this, man is made up of
Hapo elewa hii, mwanadamu amefanya kwa mwili, roho na nafsi.
body, spirit, and soul. Your spirit, your spiritual being,
Yaani ulimwengu, yani ile
hali yako ya kiroho is soul and spirit.
hali yako ya kiroho ni mwili
Soul and spirit
ni roho na nafsi.
is part of spiritual world.
Hiyo ni sehemu ya ulimwengu wa kiroho.
Just as your body is part of the natural world.
Kama vile mwili wako ni sehemu ya mwili wa katika dunia.
So I'd like you
Sasa angetaka wewe uweze kujua kushinda vita hivi,
to be able to win this battle, you must have what we call spiritual discernment.
lazima
Kupambanua kwa njia ya kiroho.
uwe na kuelewa ama kupambanua kwa njia ya kiroho.
Spiritual discernment.
Hiyo kuelewa katika ulimwengu wa kiroho.
Because the spiritual warfare is fought spiritually.
Kwa sababu vita vya kiroho vinapiganwa kiroho.
A natural mind,
Yaani akili ya kawaida,
a carnal mind of a man
akili ya mwanadamu kwa kawaida haiwezi kaelewa mambo ya kiroho.
cannot be able to understand spiritual things. 1 Corinthians 2 verse 14.
Wakorintho ya kwanza 2:14. Korintho wa kwanza 2.
Yeah, 1 Corinthians 2 verse 14. You there? Then read. 1 Corinthians 2:14. 1 Corinthians 2:14.
Mtu ambaye ana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yatokayo kwa roho wa Mungu, kwa kuwa ni upuzi kwake, naye hawezi kuyaelewa, kwa sababu hayo yanaeleweka tu kwa jinsi ya rohoni.
Umesikia vile Biblia imesema? Imesema ya kwamba mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yatokayo kwa roho wa Mungu. Somebody who has no spirit of God
Mwenye ana roho wa Mungu hawezi akaelewa mambo ya kiroho yanatoka kwa Mungu.
is not able to understand things of the spirit that comes from God. Therefore, you must be in spirit
Hapo unatakiwa kuwa kiroho katika roho ili uweze kuelewa mambo ya rohoni.
to be able to understand things of the spirit. Lakini kwa mtu wa kawaida,
But in a kind of human being,
mambo ya roho ni upuzi kwa waliopotea.
spiritual things is and foolishness to people who are perishing.
But to us,
Lakini kwetu
it's a strength.
ni nguvu.
Ni nguvu kwa sisi tulio Tuliokoka.
Ni ngumu kwetu tulio watu wale wameokoka.
So things I'm talking about here,
Vile vitu wanaongea hapa,
those who are more of a academician nature,
wale wasomi
or scientists,
ama wale wanasayansia na watu wengine wale wanafikiria wanajua zaidi,
or other people who think they are more informed, they will look them as foolish things.
wanaangalia mambo ya kiroho wanaona kama upuzi.
It is natural for them to think like so,
Ni kawaida tu ya kufikiria hivyo,
because they are not in spiritual realm,
maana wao sio katika wako ulimwengu wa roho, na wana roho ya Mungu.
or they are not in the spirit of God. No, I'm speaking to the Christians who are born again,
Na sababu sasa anaongea kwa Wakristo wale wameokoka tena,
who are of the Spirit of God.
wale wako na roho ya Mungu,
Remember that's what I'm talking about.
wale wanaweza kuelewa vile anaongea kuhusu.
And I'm praying that you may understand.
Na naomba tu wao wapate kuelewa.
Let me illustrate.
Sasa apate kueleza
Ama niwapatie example
na awape mifano
of spiritual discernment.
kwa wale wanaweza kuelewa kiroho.
Second Kings
Wafalme wa Pili
chapter 6,
6
mstari wa 8 verse 6 to verse 13,
8 mpaka 13,
then 14 to 20, the same verse, same chapter.
alafu 14 mpaka 20. Second Kings.
Second Kings chapter 6, 8 to 13, then 14 to 20.
Nitasoma Wafalme wa Pili mstari wa 8 mpaka 13. Wakati huo mfalme wa Aramu alikuwa akipigana vita na Israeli. Baada ya kukubaliana na maafisa wake, akasema, nitapiga kambi yangu mahali fulani na fulani. Mtu wa Mungu akatuma ujumbe kwa mfalme wa Israeli, jihadharini usije ukapita mahali pale, kwa sababu Waaramu wanasuku huku. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akatuma neno la tahadhari mahali pale alikuwa ameelekezwa na mtu wa Mungu. Mara kwa mara Elisha alimuonya mfalme kwamba watu wawe macho kwenye maeneo kama hayo. Ili ilimfadhaisha sana mfalme wa Aramu. Akawaita maafisa wake naye akawauliza, je, hamtaniambia ni nani miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wa maafisa wake akasema, mfalme bwana wangu, hakuna mtu mmoja wetu, lakini Elisha yule ambaye ni nabii katika Israeli anamwambia mfalme wa Israeli hata yale maneno unayoyazungumza ukiwa katika chumba chako cha kulala. 13. Mfalme akaagiza akasema, nendeni mkamtafute aliko, ili niweze kutuma watu kumkamata. Taarifa ikarudi kwamba yuko Dothani.
14 to 20. 20.
Ndipo akatuma farasi na magari ya vita na jeshi lenye nguvu huko walikokwenda usiku na kuzunguka mji. Kesho yake asubuhi na mapema, mtumishi wa mtu wa Mungu alipoamka na kutoka nje, jeshi pamoja na farasi na magari ya vita ilikuwa limezunguka mji. Mtumishi wake akasema, ole wetu bwana wangu, tumefanya nini? Nabii akajibu, usiogope, wala wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja nao. Kisha Elisha akaomba, He Bwana, mfumbue macho huyu mtumishi ili apate kuona. Ndipo Bwana akafumbua macho ya yule mtumishi, naye akatazama na kuona vilima vimejaa farasi na magari ya moto, yote yamezunguka Elisha pote. Wakati adui waliposhuka kumwelekea Elisha, Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige watu hawa kwa upofu. Basi Mungu akawapiga kwa upofu kama Elisha alivyoomba.
Elisha akamwambia, hii siyo njia yenyewe ya usio huo mji. Nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa huyo mtu mnayemtafuta. Naye akawapeleka Samaria. Baada ya kuingia mjini, Elisha akasema, Bwana, mfumbue macho ya watu hawa ili wapate kuona. Ndipo Bwana akayafumbua macho yao, na walipotazama, kumbe hapo ndipo walipojikuta ndani ya Samaria.
Thank you. We have read 2 Kings
Tumesoma Wafalme wa Pili
chapter 6, verse 8 to 13,
6 kuanzia 8 mpaka 13 na 14 mpaka 20.
14 to 20. It's an example of natural and the spiritual discernment.
Ni mfano kwa mambo ya kawaida na mambo ya kuelewa kirohoni.
Here we are hearing a story about Elijah, Elisha,
Hapa tunasikia story ya mtumishi wa Mungu Elisha, Gehazi
Gehazi, and the king of Syria.
na mfalme wa Syria.
The Bible tells us very well,
Biblia inatuambia vizuri, mfalme wa Syria
the king of Syria planned battle with the people of Israel.
alipanga vita kupiga watu wa Israeli.
So whatever the king of Syria planned
Kitu yote mfalme wa Syria aliyopanga kuhusu nchi ya Israeli,
against Israel, the man of God Elijah was able to see spiritually
mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anaweza kuona katika ulimwengu wa roho,
and he could advise the king of Israel,
na angemuhimisha mfalme wa Israeli,
don't do this, don't do this, do this.
usifanye hivi na usifanye hivi, fanya hivi.
And whatever was planned by the king of Syria
Mipango yote iliyopangwa na mfalme wa Syria haingeweza kufaulu kamwe.
could not bear any fruit. Therefore, one day, the king of Syria called his men.
Hapo siku moja mfalme wa Syria akaita watu wake, akawauliza, nataka mniambie nani kati yetu
He told them, tell me, who is among us who is for the king of Israel?
aliye ndiye wa kutuza kwa mfalme wa Israeli?
Then one of his servants
Mmoja wa watu wake akamwambia mfalme mtumishi,
told him, Your Majesty the king, the king of Israel
mfalme wa Israeli
has nobody within our midst.
hakuna mtu wake ako katikati yetu.
But remember very well, there in Israel, there's a man of God.
Lakini kumbuka vyema, hapo Israeli kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii wa Mungu anaitwa Elisha.
There's a prophet of God called Elisha. Whatever you say, even when you are in your bedroom, he is able to know.
Kile chochote tunasema, hata ukiwa kwa kitanda chako anaweza kujua.
Whatever you plan, he is able to know and tell the king of Israel.
Vile vitu tunavyopanga anaweza kujua, na anaambia mfalme wa Israeli.
So he asked them, where he is?
So akawauliza, mtu huyu ako wapi?
Where is he?
Mtu huyu ako wapi?
Know where he is,
Yaani kujua pale yako ili tuweze kumkamata.
so that we are able to capture him. One of the men told the king of Syria,
Mtu mmoja akamwambia mfalme wa Syria,
the prophet Elisha is in Dothan.
nabii Elisha ako katika mji wa Dothani.
Then to me,
Kwa sasa kwake,
the king of Syria was stupid in a way.
yaani kwa mfalme wa Syria alikuwa mjinga kwa njia nyingine, kwa sababu
Because if somebody can see the battle plan against Israel,
kama mtu anaweza kuona vita anayopanga kuhusu nchi ya Israeli, kama unapanga vita kwake atajua pia,
if you plan against him, he will be able to know. But he lacked knowledge.
lakini hakuwa na hekima.
So he sent his soldiers,
Hapo alituma majeshi wake wakaenda wakazingira mji wa Dothani.
and they surrounded the city of Dothan. As Elisha the Gehazi was sleeping.
Wakati Elisha mtumishi wa Mungu na Gehazi walikuwa wamelala.
When Gehazi woke up early in the morning, he went out.
Wakati wa mtumishi wa Elisha Gehazi aliamka asubuhi akatoka nje,
Then he saw the whole village
akaona mji wote
is surrounded by the army with their horses.
imezungukwa na majeshi wakiwa na mafarasi.
He went back running to the man of God.
Akakimbia nyumba kwa nyumba ndani akilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Elisha, we are Elisha, we are finished.
Elisha, tunaisha,
We are surrounded by the enemy.
tumezingirwa na maadui.
Elisha was a man of God.
Elisha alikuwa mtu wa Mungu.
Elisha, the way Elisha used to view things
Elisha, vile Elisha alikuwa anaona mambo sio vile Gehazi mtumishi wake alikuwa anaona mambo.
is not the way Gehazi could see things. Gehazi was able to see the physical things.
Gehazi alikuwa anaweza kuona mambo ya ulimwengu wa kawaida, lakini mtu wa Mungu Elisha
But the man of God, Elisha, could see both the physical and the spiritual.
alikuwa anaona kawaida na kirohoni.
So he called Gehazi, "Come."
Hapo aliita Gehazi, kuja hapa, akamwombea.
He prayed for Gehazi. "Lord, open the eyes of Gehazi
Mungu, fungua macho ya mtumishi wangu
to be able to see the kind of horses and the forces you have aligned for our protection."
ili aweze kuona farasi na ile nguvu ile imetuwekea kwa sababu ya ulinzi wetu.
Then Gehazi went out
Hapo Gehazi alipoombewa akatoka nje, akaangalia tena.
to look again. When he went out, he saw a mighty army with the horses full of fire on their side.
Alipotoka nje akaona wanajeshi wengi wakiwa na farasi wa moto wakiwa upande wao.
I thank God because these two people, one couldn't be able to see in spiritual realm.
Naambia Mungu asante kwa sababu watu wawili, mmoja hakuwa anaweza kuona katika ulimwengu wa roho, kwa ajili nyingine
In other ones, Gehazi could not be able to discern spiritual things.
Gehazi angeweza kuelewa mambo ya rohoni,
But when Elisha prayed for him,
lakini wakati Elisha alipomwombea macho yake yalifunguka na angeweza kuona mambo ya kirohoni.
his eyes were opened and he could be able to see the spiritual things. So when he went out the second time, he came back very happy, full of joy, and told the servant of God Elisha, "We are more protected.
Wakati alipotoka nje mara ya pili, alirudi akiwa na furaha kubwa, akiwa anashangilia, akimwambia mtumishi wa Mungu Elisha, tumelindwa pande yetu, tuko na jeshi mingi, yaani wako wengi sana, na wako na tena na farasi zetu ni yani farasi wa jeshi wetu iko na moto mingi, sio kama zao.
On our side, we have a lot of army, the biggest number, and also our horses, the horses of our army, they are full of fire. They are not like them." Praise the Lord.
Amen.
I thank God.
Naambia Mungu asante.
This story illustrates two kinds of people.
Hii story inaeleza watu mifano mbili.
Those people who can be able to see the spiritual things.
Watu wale wanaweza kuona mambo ya rohoni ni wachache.
They are very few. In the church of God, in the body of Christ, there are some Christians who are like Gehazi.
Katika kanisa la Mungu, katika mwili wa Yesu, kuna Wakristo wale kama Gehazi wanahitaji maombi ili wapate kufunguliwa macho yao, ili waweze kuona ile Mungu ameweka kwa sababu yao.
They need the prayers to open their eyes to be able to see what God is doing for them. In the world of today, every Christian are panicking
Katika dunia ya sasa, Mkristo yeyote pale hapo anatetemeka pale pote walipo, sababu ya ugonjwa wa corona, sababu ya ugaidi.
wherever they are because of coronavirus, because of terrorism. But I pray, may God open your eyes for you to be able to see the mighty forces of God, the army of the Lord, which is on our side to protect your family, to protect the church of God, and to protect all those who are born again.
Lakini naomba Mungu, hebu Mungu afungue macho yao ili waweze kuona ile nguvu Mungu ameweka, wanajeshi wa Mungu wale wameweka pande yetu, wapate kulinda familia zenu, kulinda kanisa ya Mungu na kulinda wale wameokolewa tena.
Hallelujah.
Amen.
There are others, so many of them, like the people of Dothan, who did not know what is happening.
Kuna wengine wengi sana kama watu wa Dothani, wale hawajui nini inaendelea, wamelala tu.
They were just sleeping. There are so many Christians who are sleeping since the church was closed.
Kuna Wakristo wengi wale wamelala tangu kanisa lilipofungwa,
Since the church was ordered not to go together
tangu serikali ilipotoa order ati kanisa isifunguliwe tena sababu ya ugonjwa wa corona.
because of coronavirus. Some Christians, they want to sleep.
Wakristo wengi wanaenda kulala, hawajui
They are not aware whether they are others an enemy or not.
wala kama kuna lala kwa kuendelea, yaani wamelala kabisa.
They are just totally sleeping. It is my prayer that God may wake them up
Ni ombi langu Mungu awaamshe siku ya leo ili waweze kujua wameitwa kwa sababu sio kulala.
to be able to know they are called by purpose not to sleep. Since the church was ordered not to go together
Tangu kanisa lilipoambiwa isifunguliwe tena katika nchi ya Kenya,
in the country of Kenya, many Christians, their faith has grown cold
Wakristo wengi imani yao imeingia baridi
because they depended on the prayers of their pastors or their parents.
kwa sababu tu wanaegemea kwa maombi ya mhubiri wao ama marafiki zao.
This is very important for each and every Christian to know how to pray for him or himself.
Lakini kuna maana kubwa kwa kila Mkristo aweze kujua jinsi atakavyojiombea ama kuombea mtu mwingine.
Therefore, it is my prayer that each and every one of us in Kenya,
Hapo ni ombi langu aje kila mtu wetu katika nchi ya Kenya tuweze kujiombea sisi wenyewe.
we are able to pray for ourselves. Hallelujah.
Amen.
Therefore, in this natural world where we live,
Hapo katika dunia ya kawaida tunayoishi,
and also they have the spiritual world,
na tena katika ulimwengu wa kiroho,
if you live in both, because a human being is a resident of the both kingdoms, of the both worlds, not the kingdoms, please.
ukikaa kwa zote mbili, maana mwanadamu ako na raia wa nchi zote mbili, ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho,
The natural world and the spiritual world.
ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa rohoni.
Where you pay your allegiance to,
Pale unapokuwa wewe ndiye, Pale unapokuwa unatumikia,
either the kingdom of the devil of God
aidha ufalme wa Shetani ama ufalme wa Mungu itaamua ufanisi wako Na kuanguka kwako.
will determine your success or your failure. Therefore, I call upon all Kenyan Christians,
Hapo anawaomba Wanakenya wote ambao ni walokole popote walipo.
wherever they are, There is no time to sleep.
Hiyo sio wakati wa kulala.
There is no time to do other things.
Hii sio wakati wa kufanya mambo mengine.
It is high time we pray.
Hii ni wakati mwema wa kuomba Mungu.
This battle is not impossible when the church is not involved.
Hii vita haiwezi kashindikana kama Wakristo hawezi wakaingilia.
Doctors will fight,
Madaktari watapigana, yani wale wa mawaziri watapigana, viongozi watapigana, lakini watashinda vita unless kanisa ya Mungu ingilie kati, kwa sababu vita inashinda kwanza katika ulimwengu wa roho, Ela tunaingia katika dunia ya kawaida.
ministers will fight, leaders will fight, but they'll lose the battle unless the church is involved. Because the battle is won from the spiritual realm first. That's the physical world. Those who came with that, it also suicidal.
Kusulubisha, Hiyo ni kuua,
Because the clergymen, they have the right, they are the ones to make the battle be won.
kwa sababu wale wameokoka wako na haki, Ni wao wana chance za kufanya vita kushindikana.
So I urge our dear president to look for other ways of organizing the church for just to pray.
Sasa namuomba rais wetu angalie njia ingine ili aweze kuunganisha kanisa ili waweze kuomba.
Thank you. May God bless you.
Asante, Mungu awabariki.
Let's pray.
Hata tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you for this word of time and the revelation given to us. Lord, we pray, my Father, for our viewers. We pray, my Father, for our dear country, Kenya. Lord, we pray, my Father, be glorified, Almighty, in whatever, my Father, we do. Lord, I pray, my Father, may Almighty Father, open, my Father, spiritual eyes, mighty Father, of our president, of our leaders, dear Lord Almighty, that, my Father, may know, Lord Almighty, whatever they do, without my Father, the support of the church in the spiritual world, Almighty Father, we will not go in, Lord Almighty. But my Father, I thank you, because our dear President, my Father, is a gracious Lord Almighty. And I pray, my Father, you may touch his life, dear Lord Almighty. So that, my Father, you may, mighty Father, to give, mighty Father Almighty, the directors, mighty Father, on our my Redeemer, we want to organize our church. Father, we thank you, because, mighty God, He is there for us as our president. He is there for us as our Son, Lord Almighty. And my Father, we want to obey whatever my Father says as the president of this country, dear Lord Almighty. Lord, I pray, my Father, for our dear country, Kenya. Lord, I pray, my Father, for each and every believer wherever they are. Lord, my Father, touch them, my Father, your mighty love. May Lord Almighty open the special eyes of Almighty Father. They may see, my Father, your glory, and my Father, for the sake of your name. Father, we thank you, my Father, Lord, name Almighty God. We thank you, Lord Almighty, because, my Father, you made us, you created us, Almighty Father, to pray, my Father, and to worship King glory. Father, we thank you that before the glorify mighty name. And we pray that certainly, believing in Jesus' mighty name. Amen.